So na promote my own shows. Au sio bana? Awadhi yuko hapa bwana, Moni Centrozone kutoka Dome City Dodoma. Eba vipi bwana mwanangu bwana?
Bilida.
Ubukoba mwingi sana.
Ah,
Yes, ndio.
unyama sana.
Leo tunaenda kama Aljuma, mpigwa kanzu moja hivi, mpigwa na cap chini, watu wako na kobazi.
Eh, ndio.
Bana.
Hatari hatari kabisa.
Mwana wa Dodoma bana.
Eh,
Nimesikiliza hii mistari ya hii kazi ambayo alikuwa akifanya sasa hivi.
yeah.
Instrument beat yake background ndio hii tunaisikia hapa.
Yeah.
Umezungumzia Jemo Kitchen. Najua Jemo mpishi sana.
Eh, ndio.
Anapika pika mno, yani hilo swala halina ubishi.
Ndio.
Lakini pia umezungumza kuhusu kujipromote mwenyewe ama kufanya kazi zako mwenyewe. Hii ni ya muda kidogo, lakini nikifikiria mawazo post yako ya juzi kati kuhusu mapromota, naona unauishi uhalisia, unauishi ukweli kutokana na unayoyapitia na nini.
Yeah, man. Yeah. Ndio. Yeah, man.
Umepata impact ipi mpaka sasa baada ya kuzungumza ya moyoni? Umechekiwa, wanakucheki, wanasemaje au nini kimetokea baada ya kutoa maoni yako?
Watu wengi wamekuwa wako very positive kutokana na kilichokuwa kimefanyika. Umeona media nyingi zimeweza kuipublish ile habari, umeelewa, kuonesha kwamba ni message ambayo inabidi ifike somewhere, kwa sababu ujue mziki tunafanya hii ni tuko kwenye revolution, umeelewa, day after day kuna milango tunaifungua, so tumetoka kuanzia kuonekana labda trap au sisi generation yangu mimi ya kwenye rap pengine haiwezi kufanya biashara mpaka kutengeneza hit song kufanya biashara, umeelewa. Kuna sehemu milango ile minyororo unaifungua, umeelewa, mpaka sasa tumefika, tumevuka kwenye mambo ya milioni 1 tena mamilioni 1 na laki 5, milioni 2, umeelewa? Kwa sababu mimi kama mimi tu nimeshawahi kuwa nimemcheki Marioo zaidi ya mara 3 4, na nikimpa show ambazo ni zaidi ya milioni 10 ambazo zote amezikataa. Alikuwa anataka hela zaidi, sijui unanielewa?
Niambie.
Kwa hiyo ya nafikiri ukitaka kuuliza price ya Marioo mzee ni noma. Sasa tunakutana na Marioo hotelini, akaanza kunisimulia stories za kuchukua milioni 25 au 30, umeelewa? Afu promoter huyo huyo akawa ananiletea habari za dongo moja, afu ndo tuko hoteli moja jukwaa hilo hilo na perform, kwa unaona okay, hii standard inabidi ibadilike. So hii tunataka kukata minyororo kwa wale watu ambao bado wanajenga mazoea, umeelewa?
Sure.
Ikiwa tu kama media na watu wengine ambao wako kwenye mziki wanajua kabisa thamani ya mziki, lakini kuna watu wengine bado, umeelewa, wanataka kufanya ile movement iendelee kuwa hivyo. Kwa kwangu mimi Lunya anaona wizi, yani ni watu ambao muda mwingi, umeelewa. Unaona mtu kama Dogo Janja hata show anakuwa afanyi kwa sababu, umeelewa, anaweka ile, ana set ile demand yake kwamba price yangu ni hii hapa, umeelewa. Hatuwezi kwenda hivyo tu.
Sahihi kabisa. Moni anatakiwa kulipwa bei gani kwenye show yake?
Maokoto, maokoto.
Uhaya sasa hapo, Ubukoba huo sasa.
Maokoto, maokoto. Ah, kiukweli sasa hivi tunabishana sana na watu, lakini sasa hivi tupo kwenye 5 million mzee. Yeah.
Si mbaya kwa sababu
Kwa tunabishana, tukibishana tunabishana. Bora nikae Ghetto. Yeah, man.
amini kwamba.